Kwa hiyo lazima ujue kwanza kwamba mimi hii biashara ama hii fursa ninayoiendea ndio ambayo labda natakiwa kuifanya. Unaweza ukaendea kwenye fursa. Kwa mfano, kuna kitu ambacho tunaweza tukawa tunalalamika kuhusu fursa. Kwa mfano, mtu anasomea kozi fulani ambayo sio passion yake ya kuifanya. Kwa hiyo hata kama ikitokea fursa ndogo, hata itafsiri kama fursa, kwa sababu mtazamo wake haumuoneshi kwenye kile kitu kama ni fursa.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kitakachomsaidia labda kijana ili aweze kuitambua ile fursa, kwanza lazima awe na maarifa sahihi kuhusu ile fursa, alafu awe na uelewa, yani awe anajua kwamba potential yangu labda iko hapa. Kwa hiyo kama kijana atakuwa hayupo kwenye mtazamo ule, itakuwa ni ngumu sana na itamsababishia kuona hata fursa itakayopita mbele yake ya kuhusu kitu fulani sio fursa.
Lakini mimi tunapoongelea ulimwengu wa kidigitali ni pamoja na matumizi ya hizi simu. Sasa labda niwaulize nyie au ile pale kisasadu kile. Hiyo sio bwana, wewe vipi bwana? Sawa. Labda Jennifer unisaidie na atanisaidia pia ndugu yangu Madoshi hapa. Nyie kuna mtu aliwafundisha kwamba labda fursa yani kwenye simu kuna fursa 1, 2, 3, 4, 5 kwenye smartphone. Karibu.
Kwa upande wa kufundisha mimi sijai kufundishwa, lakini nilikuwa